Yes, mambo vipi? Hujambo, karibu sana kwenye updates za kimichezo. Sasa hivi tumefikia ule wakati ambao unakuwa unafuatiliwa zaidi na wapenzi wa soka, wapenzi wa kabumbu, wapenzi wa kandanda. Ni wakati ambao unahusisha ama unavutia wachezaji, unavutia wapenzi, unavutia viongozi pia. Huu si wakati mwingine, ni wakati wa usajili. Na sasa A24 Media tuko tayari kukuletea taarifa za usajili, zikiwa ni sajili zilizokamilika, tetesi pamoja na mambo mengine ya kumaliza mikataba ya wachezaji ama mikataba iliyomalizika ama inayokwenda ukingoni kumalizika ya wachezaji. Na hapa tuna taarifa inayomhusu Aziz Ki, tuna taarifa inayomhusu Faisali Salum, tuna taarifa ambayo inamhusu Moses Phiri na tuna taarifa inayomhusu beki Kisiki Lameck Lawi kutokea Coastal Union. Tuna taarifa ambayo inamhusu Henock Inonga Baka, Willy Essomba Onana, Saido Ntibazonkiza, Kibu Denis Prosper, na hizo ndizo taarifa ambazo tumekuandalia. Na tuna taarifa pia ambayo inamhusu Philippe Kinzumbi kutokea TP Englebert Mazembe. Kuwa na A24 Media ama endelea kuisikiliza kwa umakini, tukuletee tetesi za usajili pamoja na sajili ambazo zinatajwa kukamilika chini ya carpet miongoni mwa nyota hawa wote ambao nimekutajia. Yes, bila kupoteza muda, mimi naitwa Aziz Mafumbira, hii ni A24 Media. Hizi ni tetesi za usajili, tukianza na tetesi zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali kabla hatujaja kwa nyota ambao wanatumika hapa nyumbani Tanzania. Tuanzie nje kidogo ya mipaka, tutue pale TP Englebert Mazembe ambapo Philippe Kinzumbi anatajwa sana kwenye tetesi za usajili. Ni winga wa klabu ya TP Mazembe. Philippe Kinzumbi ameuambia uongozi wa klabu yake kwamba anahitaji kucheza soka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki, akiwa ameilenga zaidi Tanzania kuelekea msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Licha ya TP Mazembe kumpa taarifa Philippe Kinzumbi kuwa vilabu vya Africain ama klabu Africain na MS Alger zimepokea ofa rasmi kwa kunguru hao wa Lubumbashi ili kupata ama zimepeleka ofa rasmi kwa kunguru wa Lubumbashi ili kupata huduma ya mchezaji huyo ambaye amekuwa na msimu bora sana, lakini amekataa kwenda kucheza soka Uarabuni. Inaarifiwa ama duru zinaarifu kwamba Young Africans itaendelea na mazungumzo na TP Mazembe na tayari wameshafanya mazungumzo kabla, na inatajwa mwanzoni mwa wiki ijayo kunaweza kukatokea lolote. Kama TP Mazembe watakubaliana na ofa ya Yanga, basi Philippe Kinzumbi wanaamini kwamba atasign kuungana na klabu ya wananchi Young Africans. Hii inategemea na makubaliano ya timu hizi mbili, moja kutokea Kongo TP Mazembe na nyingine mabingwa wa kihistoria wa nchi ya Tanzania klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Na tukihama hapo, kuna taarifa ambayo inamhusisha Clatous Chota Chama. Hii ni taarifa ambayo huwa inatajwa sana kwenye nyakati za usajili kama hizi kwenye soka la Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika nzima, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Salim Abdallah maarufu kama Try Again, alitaka kumbakisha mchezaji nyota Clatous Chota Chama, lakini rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji hayuko tayari Chama kuwa sehemu ya kikosi msimu ujao. Mo Dewji amemwambia Try Again kuwa kama anataka kumbakisha mwamba wa Lusaka basi inabidi atafute ada ya usajili, jambo ambalo Try Again hayuko tayari kufanya. Kwa mujibu wa mchambuzi Hans Raphael, amedai Mo Dewji anataka kuleta sura mpya na damu changa kwenye timu, lakini Try Again anasisitiza kwamba Chama bado ana mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ufanisi zaidi.
ama bado ana miaka miwili ya kuitumikia Simba, si mkataba, yani ana miaka miwili. Ile nguvu yake, namna ambavyo Try Again ameelezea ni kwamba ile nguvu ambayo anayo Chama na ufanisi ambao anao kwa sasa, bado ana uwezo wa kufanya vizuri ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa miaka miwili zaidi. Kwa upande mwingine, Chama imeelezwa tayari amekubaliana na Young Africans kuhusu masharti ya mkataba mpya ikiwemo ada ya usajili, bonus, mshahara, makazi na usafiri. Kilichosalia ni kusaini tu mkataba na baada ya hapo atakuwa amemalizana na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tutue Jangwani sasa kunako klabu ya Young Africans ambapo inatajwa kwamba nyota mashuhuri kabisa, nyota kinara kwa sasa kwenye kandanda la Tanzania, Aziz Ki amemaliza mkataba wake na Yanga na amegoma kusaini ofa mpya na Yanga. Wanapambana sana kumbakiza na Yanga, hawasemi ukweli huu mchungu kwa mashabiki wao. Management ya Simba inafanya mawasiliano na Aziz Ki kuona namna gani wanaweza wakamnasa, na inatajwa kwamba Simba ipo tayari kutoa gharama atakazozitaka Aziz Ki ikiwa ni pamoja na mshahara. Mazungumzo kati ya Simba Sports Club ya hapa Tanzania na Faisal Salum maarufu kama Fei Toto na klabu yake ya Azam yanaendelea vizuri kwa makubaliano ya Simba kuona namna ya kuvunja mkataba wa Faisali. Aidha, Simba itaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana uwezekano wa kumpata Fiston Mayele kupitia makubaliano ya mkopo kutokea Pyramids ya kule Egypt. Kuhusu Moses Phiri, uwezekano mkubwa sana wa Simba kumrejesha kikosini kutoka Zambia upo ili aungane na wenzake kwenye pre-season msimu huu mpya unaofuata wa mwaka 2024 kuelekea 2025. Kama ulisikia tetesi zikimtaja beki kisiki wa Coastal Union, huyu ni Lameck Lawi. Sasa hivi inatajwa kwamba ni mali ya Simba kwa miaka miwili na atachukua nafasi ya Hamis Kazi ambaye atauzwa ama kutolewa kwa mkopo. Henock Inonga Baka, Willy Essomba Onana na Saido Ntibazonkiza wataachwa na Simba msimu ujao ili kupisha wachezaji wengine wapya wa kimataifa. Kibu Dennis Prosper ni mali ya Simba kwa miaka miwili mingine tena, na inatajwa kwamba tayari taratibu zake za usajili mpya zimekamilika kwa asilimia zote. Management ya Simba inafanya kila jitihada za kuhakikisha kwamba inambakisha Saido Kanouté ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuondoka Simba mwishoni mwa msimu huu. Tutaendelea kupeana updates na taarifa za ndani kabisa kuhusu usajili wa klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwa ni Young Africans, Simba Sports Club, Azam na vilabu vingine ambavyo vitakuwa na sajili za moto. Hapa tunadili na sajili za moto pekee. Kama kuna usajili ambao ni wa kawaida tu hautostua umma, hapa tutakuletea A24 Media. Tuna deal zaidi na vile vitu ambavyo vitakuvutia wewe mtazamaji wetu. Shukran